Asubuhi ya leo nitakwenda kuzungumza kichwa cha somo langu ni wito na utumishi wetu. Wito na utumishi wetu. Wakristo wengi ambao wameokoka katika makanisa mengi, na kama wasipofundishwa hawatatofautiana na dini kule walikotoka. Kule kwenye dini tulikotoka, kazi yote wanafanya watumishi wa kanisa, hasa mchungaji. Ataongoza ibada mwenyewe, atahubiri, kama anakufundisha na kutoa sakramenti. Lakini kuna watu wachache tu ambao huwa wanafanya kazi kwenye dini huko, kwaya wanaimba, alafu Wakristo wanakuja kanisani kuburudika na kujisikia vizuri. Hata mimi napenda hivyo. Lakini kimsingi tunapokuja katika nyumba ya Mungu tunakuja kumwabudu, lakini tunakuja kupokea maagizo na maelekezo namna ya kuitenda kazi ya Mungu. Napenda kurudia tena usemi wangu wa kila siku. Hatuji kanisani kama kwenye misa. Tunaondoka, tunasali, tunaondoka, tunasali. Wengine ukiwauliza, mlikuwa mnasema nini? Anasema, mchungaji alikuwa anachekesha sana. Oh, uimbaji ulikuwa mzuri sana. Lakini kwa Mkristo aliyeokoka haishii hapo. Mkristo aliyeokoka anayemjua Mungu ni mtu hatari, ni mtu hatari sana. Kwa sababu Mkristo aliyeokoka anatakiwa abadilishe mazingira anakoishi. Hapa hatu entertain maisha ya kidini ya kuja na kutoka, kuja na kutoka. Ukristo wa kidini ni kama ifuatavyo. Ukristo wa kidini, nasali, nimepangana saa, nafika, kifika, nasikia neno la Mungu, kama mtalitendea kazi sijui, au tendea kazi sijui, lakini unafika, ukifika unaondoka tena. Kesho unasikiza uimbaji, na kama mafungu ya 10 unakuja unatoa. Ukishatoa basi imemalizika kwako. Lakini ndio maana Mungu akasema mtapokea nguvu. Alikuwa anazungumza si kwa mtu mmoja, alikuwa anazungumza kwa Kristo wote. Namna ya kuitenda kazi ya Mungu tutofautiana, lakini kwamba tumepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu anakuja kujazwa ili tufanye nini? Roho Mtakatifu anakuja tujae, tujae ili weje? Roho Mtakatifu anakuja ajae ndani yetu ili tuwe mashahidi, kila mmoja aingie katika utumishi na wito. Haijalishi kwamba wewe ni mfanyakazi, haijalishi kwamba wewe uko huko na mkulima, haijalishi kwamba wewe mfanyabiashara, kokote unakojua uliko, Mungu ametuita kwa ajili ya utumishi. Ndio maana hawajazi wengine roho mwingi kwa pamoja, kwamba mchungaji nitajaza roho nyingi ijae kwake, na mzee wa kanisa nitaongeza kidogo, na huyu hivyo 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 hivyo, wote. Haleluya! Ndio maana anasema kwamba unabii wa Yoeli ulisema kwamba siku za mwisho nitamwaga roho yangu. Tupo pamoja. Akasema nitamwaga roho wangu, vijana wa kiume, vijana wa kike, wazee wote, atajaza Roho Mtakatifu ili wafanye nini? Ili wafanye nini? Ili wawe mashahidi kokote unakokuwa. Injili ingekuwa nyepesi sana kama kila mtu angetambua kwamba kule niliko, kama ni ofisini, lazima nilete mabadiliko, lazima nilete impact, lazima nilete influence. Ndio maana kila mmoja tunapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Mungu anatuitia, kuna wito anatuita. Tunapookoka ni hatua ya kwanza. Mungu anapotuokoa, anatuokoa hatua ya kwanza.
Kwa hiyo kuna wito aina mbili ambao Mungu anatuita baada ya kuokoka. Wito wa kwanza, Mungu anapotuokoa, kazi kubwa ile ya msalaba iliyofanyika pale msalabani, Yesu alipokufa kwa ajili yetu, anatuokoa kutoka laana ya dhambi na mauti. Kwa hiyo tunaokolewa kutoka kwenye dhambi na mauti. Moja nisomee katika Wakolosai 1 ule mstari wa 13. Hiyo ndio hatua ya kwanza Yesu anafanya kwa ajili ya maisha yetu.
Amen. Wakolosai 1 mstari wa 13 imeandikwa, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme
na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
wa mwana wa pendo lake.
Endelea.
Mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Ambaye katika yeye kuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Kwa hiyo tunapookolewa ni sawa nyumba hii ilikuwa inaungua, lakini akaja mtu mmoja mwenye huruma, akaja tukatuondoa kwenye moto, akatuweka. Biblia inasema akatuhamisha, akatutoa, akatuweka mahali pa usalama. Kwa hiyo tunapookoka, hatua ya kwanza Mungu anatuita. Nafurahi wimbo mmoja huwa tunaimba, Yesu aliniita njoo, raha iko kwangu. Huwa tunaimba wimbo. Anasema ni katika tenzi ya 41. Anasema kwamba Yesu anatuita njoo, anatufanya watoto wake, anatusamehe, anatutakasa, anatutia nguvu. Ni wito wa kwanza. Huu wito ni wa kuokoka kutoka kwenye dhambi. Huu wito unatuondoa katika nguvu za mauti, nguvu za dhambi, nguvu za laana ya dhambi, ili tuweze kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa hiyo wito wa kwanza, anatutoa kwenye matambiko, anatutoa kwenye mila, anatutoa kwenye desturi, anatutoa katika yale yote ambayo tuliishi huko kwanza. Anatuokoa, anatufanya watoto wake, anatufanya warithi wake, anasamehe uovu wote, anaondoa laana yote, anaondoa mikosi yote, yale yote ambayo adui alikuwekea muhuri kwenye mgongo wako, anaifuta ile hati iliyokuwa imekushtaki juu yako. Uovu wote uliofanya, kama hata ni mbaya, lakini Yesu anatusamehe. Tunafanyika watoto wa Mungu, tunahesabiwa haki, tunatakaswa, tunaitwa watoto wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya kwanza, haleluya, anayofanya katika maisha yetu. Kwa nini anafanya hivyo? Ili tumtumikie Mungu aliye hai. Ili tumtumikie Mungu aliye nini? Tumtumikie Mungu aliye hai. Tumwabudu. Tuwe na ushirika naye. Sio ushirika wa kidini, tuna ushirika naye. Tuwe na ushirika naye. Tumpende, tumtumikie, tumfurahie. Oh, unajua kuna Wakristo wengine hawamfurahii Mungu. Furaha ya Bwana imeondoka. Mungu anataka tumfurahie katika maisha yetu. Haleluya. Tumfurahi pamoja na yeye. Ukiona furaha imeondoka, ukiona amani imeondoka, ukiona furaha imeondoka, amani imeondoka, ujiulize kuna vitu fulani haviko sawa. Asubuhi ya leo Mungu akupe neema. Mungu anataka Mkristo afurahie maisha yake ya upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu ametutoa kwenye dhambi na kutufanya watoto wake. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo tunakuwa na uhusiano binafsi. Nikiwa nyumbani na uhusiano na Mungu binafsi. Nikiwa kazini na uhusiano na Mungu binafsi. Hata kabla sijasema neno lolote, nina uhusiano naye. Ninampenda kwa sababu amenipenda. Ninampenda kwa sababu amenisamehe. Ninampenda kwa sababu ameniosha. Namwabudu. Hulazimishwi kusoma neno la Mungu kama tulikuwa tunajifunza asubuhi. Kama unampenda Mungu, hulazimishi kuomba. Kama unampenda Mungu, hulazimishi kufunga. Kama unampenda Mungu, hulazimishi kuja kanisani, kwa sababu ndani yako kuna bubujiko ambalo linaonyesha kwamba ninampenda huyu aliyeniokoa.
Anasema naye alifanya nini? Soma mstari ule. Naye alifanya nini?
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Alituokoa. Ulikuwa na nguvu za giza sisi sote. Nguvu za giza zilitofautiana tu, nyingine zilikuwa nyingi, lakini Biblia inasema kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza, akafanya nini?
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme.
Akatuhamisha, ametuingiza sasa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo hiyo ndio wito wa kwanza ambao Mungu anaita. Katika wito huu wa kwanza tumefanyika wana, tumefanyika warithi, tumefanyika makuhani. Huo ndio urithi wetu na ufalme wa Mungu wetu. Kwa hiyo ndani yetu kuna bubujiko la ajabu. Upo hapa asubuhi ya leo, umepoteza bubujiko, umepoteza furaha ya Bwana. Tunapomaliza ibada hii, utafika mahali hapa tuombe. Inawezekana hujatenda dhambi, lakini bubujiko la Bwana halipo ndani yako. Mungu anataka utembee na bubujiko ili uweze kumfurahia Mungu katika maisha yako. Wito huo ni wa kwanza ambao kila Mkristo anatakiwa awe nao. Lakini wito wa pili ambao Mungu anatuitia kuwapatanisha watu na Mungu. Soma waraka Timotheo 2:2, waraka Timotheo 2:2, mstari wa pili.
Amen. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 2 imeandikwa, na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi.
Iko sahihi hiyo? Anasema aliwapatanisha. Niko sahihi hapo?
Hapana.
Mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu, soma hiyo. Timotheo wa kwanza nimekosea. Soma sura mstari wa 3. Soma.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 imeandikwa, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe.
Sio hiyo.
Mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja,
Kwa sababu Mungu ni moja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya nani? Ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
mwanadamu Kristo Yesu.
Anasema mwanadamu Kristo Yesu. Kwa hiyo huyu kwanza Mungu ndiye alitupatanisha sisi. Anasema mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu anaitwa mwanadamu Yesu Kristo, sio malaika, Yesu Kristo. Haleluya. Yesu anasema anaitwa mwanadamu Yesu Kristo. Tutakapofika mbinguni, yule atakayetukaribisha ni yule aliyetoa mwili kama sisi, ambaye anajua shida zetu, ambaye anajua udhaifu wetu, ambaye anajua kushindwa kwetu, ndiye anaweza kuwa mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Anaitwa mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hiyo huyu ndio kwanza ndiye ametupatanisha na Mungu alipokuja kwetu akafa kwa ajili yetu. Sasa ana huduma ya upatanisho, na hiyo huduma ya upatanisho ametupa sisi. Haleluya. Sisi ambao tumeokoka sasa, kazi ya pili ambayo ni wito wa pili ni kuwapatanisha watu na Mungu. Ndio kazi ya pili ambayo Mungu ametupa. Kufanya nini? Kuwapatanisha watu na Mungu. Kumbe baada ya kuokoka sisi ni wapatanishi. Tunasoma katika Injili ya Mathayo, anasema heri ya nini? Wapatanishi. Wataitwa nani? Wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi hawa si wale wanaopatanisha tu ugomvi kati ya mtu na mtu au wanaoamua mashauri. Wapatanishi hawa ni wainjilisti. Hebu sema ni wainjilisti. Haleluya. Ni wainjilisti.
Ni wale ambao wanawapatanisha watu na Mungu. Wanasema ndugu yangu, unatembea Mungu mmegombana naye, maisha yako na Mungu hayapo. Sasa nimekuita, nimekutakasa. Ule mstari unasema akatuokoa kote nguvu za giza. Sasa umetoka kwenye nguvu za giza. Kama wewe umetoka tayari, sasa na wengine wanatakiwa kufanya nini? Kutoka. Wanatakiwa kufanya nini? Wanatakiwa kufanya nini? Kwa sababu kwa hiyo wewe na mimi ni wapatanishi. Anasema heri wapatanishi wataitwa nini? Wataitwa nini? Wapatanishi watafanya nini? Wanaopatanisha, wana ujumbe, wanaopatanisha wana mzigo, wanaopatanisha hawezi kutulia, wanataka na wengine kile ambacho amewafanyia. Haleluya! Kile ambacho amewafanyia. Tumesema naye akatuokoa kutoka nguvu za giza, akatuingiza wapi? Katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tumesema nini? Alifanya hivyo Mungu katika maisha yetu, ametutoa sisi. Sasa unataka wenzako wasifanye nini? Unataka wasipokee. Kwa hiyo wewe ndiwe mpatanishi. Jana tulikuwa na viongozi wa T4T hapa. Naomba niletee hapa hapo, rafiki yangu. Nilizungumza neno moja la Kigiriki linaitwa oikos. Oikos, tupo pamoja. Oikos. Nilichora hapa nikasema ni mduara wa watu mnaohusiana nao. Uko mduara wa ndani, uko mduara wa nje, uko mduara wa nje zaidi, uko nje zaidi. Sasa sisi kama tunaposema oikos, unawapatanisha watu gani? Oikos ni wale ambao unakutana nao kwa karibu. Tuna pamoja. Ni community ya wale wanaokuzunguka. Unasikia? Ni jamii ya watu ambao wanafanya nini? Wanaokuzunguka. Kwa hiyo wewe baada ya kuokoka unatakiwa usimame kuwapatanisha na Mungu. Unasema yale niliyoyaona, matendo ambayo Mungu amefanya ndani yangu, wokovu ambao nimepokea, uponyaji ambao nimeuona, baraka ambazo nimeziona, furaha ambayo ninayo, nataka na wengine waione. Haleluya. Nataka na wengine wafanye nini? Waione. Kwa hiyo oikos ni makundi ya watu ambao unakutana nao. Oikos ya kwanza namba 1, kwa wale tulikuwepo hapa, tulisema ni watu gani? Familia yako. Familia yako. Tupo pamoja. Nilisema nini? Familia yako. Kama mume wako hajaokoka, nataka uanze maombi mwaka huu. Tuna pamoja. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Kama watoto wako hawajaokoka, nataka magoti haya yanafanya kazi. Tumeambiwa kwamba hakuna Mungu asiloliweza kwetu. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kutulia. Unasema mimi ni mpatanishi. Nataka kumpatanisha mume wangu, nataka kumpatanisha watoto wangu, watoto wangu katika familia yangu. Mke wangu anaenda hovyo hovyo, watoto wangu wanaenda hovyo hovyo, mambo yao yananiudhi sana. Baba, mimi ni mpatanishi. Tumeambiwa heri wapatanishi, maana watafanya nini? Kwa hiyo tumesema mwanzo, mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mwanadamu Yesu Kristo. Na sisi ametupa huduma ya upatanisho. Kwa hiyo wale ambao unawapatanisha kwanza, oikos ya kwanza, nimekuweka oikos ili usisahau, andika ili usisahau. Ni neno la Kigiriki. Oikos ya kwanza ni nani? Ile ya kwanza namba 1, familia. Ndugu zako wapendwa. Je, utapenda ndugu zako waende jehanamu? Utapenda wewe uende mbinguni? Kule mbinguni mnapoenda siku hiyo kuna mstari. Wewe unaenda mbinguni unafurahi, na watoto wako, mama yako, baba yako wote wanaenda jehanamu, njia pana wanaenda huko. Itakuwa furaha kwako? Haleluya! Mungu anataka aone kilio, aone huzuni ndani yako kwamba unataka. Siku hizi tuna tatizo moja, tunapenda watu wafanikiwe.
Kama ni watoto wetu tunapenda wafanikiwe, hata mimi napenda wafanikiwe, lakini mafanikio makubwa, haleluya, ambayo yananipa furaha ni kuona watoto wangu, ni kuona familia yangu wanamcha Mungu. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio furaha kubwa. Wanaweza kuwa na macheo, wana fedha, wana kila kitu, lakini furaha yangu ni kuona wanamcha Mungu na kumpenda. Unatakiwa uwe na mzigo, uwapatanishe, huduma ya upatanisho hao. Kilio chako mama, haleluya, sio kwamba wafaulu mitihani. Mungu unapoombea juu ya hayo, Mungu atashughulika na mitihani na maisha yao, lakini Mungu anataka aone kilio chako, maombi yako. Unaomba na kufunga na kutafuta uso wa Mungu kwamba Mungu wewe ni mwaminifu, ahadi zako ni kweli, nitasimama katika neno lako, nitalitimia neno lako, naomba ye Mungu, haleluya, Mungu upate kuwaokoa. Katika Biblia tunasoma watumishi wafuatao. Yoshua katika mlango wa 24 akasemeje? Akasema mimi, akasemeje? Mimi na nini? Na nyumba yangu, tupo pamoja. Akasemaje? Mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Yoshua 24 mstari napotea kidogo, lakini anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Upo hapa, maombi kwa ajili ya mume wako na mke wako yamekauka kwa sababu umeona amekuumiza mno, umejaribu kuongea. Wakati mwingine si kuongea, Mungu anataka uone uzito ama kweli unataka badiliko katika nyumba yako. Unataka kwamba watoto wako Mungu awainue, afanye wawe watumishi wa Mungu, wamtumikie Mungu. Mungu anakisikia kilio hicho kama ni cha kweli au kiko juu juu. Asubuhi ya leo geuza moyo wako, mwambie mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Kumbe Mungu anapoangalia akamwambia Abraham, anasema siwezi kukuficha habari hii kwa sababu wewe wazao wake wataeleza juu ya matendo yangu makuu, watoto wake na watoto wake wataeleza juu ya matendo makuu ambayo nayo. Mungu anaanzia na familia kwa sababu hapo ndipo penye msingi, aikosi ya kwanza. Haleluya. Siku zote nawaambiaga, niliokoka mimi katika ukoo wangu peke yangu. Walinicheka sana, wakasema nimeingia dini ya kulia. Lakini saizi mfululizo ile mbegu imeendelea. Nilikuwa lango la familia. Haleluya. Juu ya wokovu. Na wewe Mungu anataka uwe lango la familia, mpatanishi kati ya uwe mpatanishi wa familia yako. Haleluya. Joshua 24:15.
Naam, imeandikwa, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Unajua wakati mwingine hao mnaokaa nao, wakati mwingine unashindwa kuokoka. Wanaangalia lugha yenyewe inayozungumzwa, huyu ni mtu wa kanisani mwenyewe huyu. Kweli ni mtu wa kanisani huyu. Takataka tu mnazungumza. Haleluya. Kwa hiyo hata ungeshuhudia mara, hata ungeshuhudia hamna, hawezi kuona thamani ya kile unachozungumza. Unajua maneno tunazungumza lazima yawe na thamani. Sema amen. Maneno yenye thamani hakuna mtu anaweza kupinga. Haleluya. Huwa nawaambia mama hapa, hao wanakuja kwenye Jumatatu hapa. Nasema kule nyumbani kama yupo mtu ambaye hajaokoka, hao anakuogopa. Haleluya. Hao anafanya nini? Anakuogopa kwamba hapa yupo nabii. Hapa yupo nabii katika nyumba hii. Atambue hilo. Haleluya. Atambue kwamba hapa tuna mtu ambaye sio kawaida. Atakapokuja huko anaogopa. Hawezi kukuchezea chezea. Kwa sababu mtu ambaye ameokoka, anamjua Mungu, amepata utawala. Hebu sema amepata utawala. Amepata umiliki mahali pale. Haleluya. Hebu nyosha mkono kama unabarikiwa.
Haleluya. Kornelio alipobatizwa siku ile, alibatizwa yeye na watu wa nyumba yake. Aikosi yote kaoko. Walibatizwa siku ile Kornelio. Tunasoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 10. Mnamfahamu? Mlango wa 16 mnaisoma. Habari za mtu mmoja, yule askari aliyeokoka usiku. Akaokoka akabatizwa yeye na nini? Walipoamini yeye na nini? Na nyumba yake. Mwingine mnamfahamu? Anaitwa Lydia, tupo pamoja. Akabatizwa yeye na nyumba yake. Hatuwezi kupinga ukweli huu. Hatufanyeni? Ila kama unalizika, unasema haya, wataendelea katika mambo mengine, lakini ndio bye bye. Tupo pamoja. Asiwepo baba au mama anasema kwamba waende huko. Lia mpaka mwisho. Haleluya. Lia mpaka mwisho. Haleluya. Unasema haiwezekani. Mungu ameahidi mimi na nyumba yangu. Icons ya pili ni nani? Icons ya pili ni nani? Kule unakoshinda. Tuseme majirani ndio icons yako. Tupo pamoja. Wapi? Majirani yako. Majirani hao. Hapo ndio penye tatizo sana. Tupo pamoja. Tatizo linakuwa wapi? Nikuambie. Nani anajua tatizo? Aniambie. Kwa majirani. Hujaliwa swali. Nasema ushuhuda kwa majirani kwa Wakristo wengi imekuwa shida. Kwa nini? Kufanya nini? Kujitenga. La pili, ushuhuda. Hebu tumalize kwa nini? Huna ushuhuda. Hebu sema Mungu anisaidie kama sina ushuhuda. Mwambie naomba Mungu anisaidie kama sina ushuhuda. Lakini sikukatalii. Ukiona huwezi pale, majirani hawawezi, unapoendelea kujitengeneza ninapokueleza, nenda kule pembeni kule. Bado una nafasi ya kwenda kuzungumza. Kama unaona umetibua, mwambie Mungu aanze kutengeneza ushuhuda wako. Hebu sema Mungu ushuhuda. Mungu atengeneze ushuhuda. Asubuhi tumejifunza. Imesema ili tuweze kuwa vyombo. Anasema ikiwa mtu amejitenga, soma mstari huo. Turudie tena. Ikiwa mtu amejitenga. Mnakumbuka tulisoma mstari gani? Vessels of honor. Vyombo vya heshima. Vessels of honor. Which chapter verse tumejifunza asubuhi? Soma.
The book of
Umepata? Vyombo vya heshima. Timotheo.
First or Second Timothy.
Second Timothy
Chapter 5.
Chapter 5.
Chapter 2 verse 5.
Chapter 2 Verse 5.
Verse 5.
So
Okay. Anasema hata mtu akishindana katika machezo hapewi taji.
No.
Okay, mstari wa 20. Anasema basi katika nyumba kubwa,
Anasema basi katika nyumba kubwa
havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu,
bali na vya mti, na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
bali ndio vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, Vingine havina heshima.
Mstari wa 21. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
Anasema mtu akijitakasa na kujitenga na nini?
Na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima,
Na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana,
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema, Kazi iliyo njema.
kimetengenezwa kwa kila nini? Kazi iliyo njema. Mtu akijitenga na hao. Siku hizi tuna wahubiri wengi na watu huwa wanacheka tu. Juzi tulikuwa kwenye mkutano pale kule ule wa nani pale? Pale wa umoja pale, wachungaji tulikusanyika. Bwana mmoja amevaa kitenge lakini ametengeza kola, yuko hivi. Mchungaji wangu akamwambia, wewe mchungaji wa kanisa gani? Alikuwa anaonekana tu ni anatania tu pamoja. Injili imeingiliwa na wahuni. Wahuni wako ndani ya kanisa.
Wahuni ni wachungaji. Ndio maana hakuna mabadiliko. Ndio maana injili inapohubiriwa huko mtaani watu wanacheka na kudharau, kwa sababu wanaona injili haina uzito, haina thamani, kwa sababu wale wanaohubiri hawana thamani ya kuithibitisha injili ya kweli ya Yesu Kristo katika maisha ya watu. Anakakola hivi anakwenda. Umeuliza sema mimi sijui dini gani sijui. Hata majina hayaeleweki, yameisha yote. Mtu anayehubiri injili ana uzito. Tuwe pamoja. Ili tulete impact, tuweze kugeuza, haleluya, tuweze kubadilisha watu. Ili niweze kumbadilisha huyu ameokoka, huyu mdada huyu aokoke, ajaze nguvu za Roho Mtakatifu, lazima mimi hapa nguvu ziwepo, nguvu za kiroho. Sizungumzi hizi, mimi sina hizo. Pamoja. Nguvu za nini? Mpaka mtu abadilike. Uanze unaona tubu, analia machozi, anamtafuta Mungu. Pana nguvu kubwa imetabika ya kiroho. Haleluya. Hebu soma mstari huo. Isiwa mtu akifanya nini?
Yes. Basi katika nyumba kubwa,
basi katika nyumba kubwa
havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
hakuna vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti, na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
bali na vya mti, na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina, Basi ikiwa mtu amejitakasa, kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima,
ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kazi iliyo njema.
kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema,
Mjumbe wa injili ana uzito. Mjumbe wa injili ana thamani. Ile thamani ndio watu wanaiogopa. Haleluya. Zamani watu walikuwa na uzito, tu pamoja. Walikuwa wakiimba imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu, mapepo yanatetemeka kabla injili haijaanza. Sasa baada ya injili kuhubiriwa, kitu gani kinategemea? Ni nyimbo tu. Ni wimbo huu kwamba una nguvu, kwa sababu neno la Mungu lina uzito. Kwa hiyo icos ya pili, majirani. Mviringo wa pili ni watatu ni nini? Kule tunakofanya kazi. Mimi sisemi kwamba muache biashara zenu, muache kazi zenu nzuri. Tuko pamoja? Mimi sisemi hivyo. Kama Mungu atakuita unapoendelea na utumishi wa Mungu, sawa. Lakini nataka kule uliko tuone washirika ambao wanataka kumpenda Mungu, ambao wanakuja kumkimbilia Mungu kwa sababu wamemwona a woman of God, wamemwona a man of God, wamemwona a young man of God, wamemwona huyo. Haleluya. Na watu wanasema kwamba tunataka kitu kilichoko ndani yake. Haleluya. Tunataka hicho. Kwa hiyo mviringo unatoka nje, baadaye ndio huko masokoni huko tunaenda huko na Ugele na kwingine na kwingine na kwingine, huo mviringo unakuwa umefikia hapo. Kwa hiyo tumejifunza kwanza, wito wa kwanza ni wa kuokoka kutoka nguvu za giza. Wito wa pili tumeona ni wito wa patanisha watu na Mungu. Kwa hiyo kama hiyo kila mtu atafanya kwa uaminifu. Hapo nisiwadanganye wapendwa. Hapa usiniambie kwamba mimi ni mzee. Usiniambie mimi ni mtoto. Haleluya. Pana kijana mmoja leo hajaja, yule Lewis, yule wa Ipogoro, huwa anakuja na rafiki yake, amemshuhudia, huwa anakuja naye hapa. Yuko kule. Anapokuja hapa, yale Mungu aliyomtendea, anakuja anasema twende ukashuhudie, huwa anakuja naye kutoka Ipogoro kule. Yeye anatoka Ipogoro kule nani kule, anakuja anamchukua rafiki yake anasema twende. Haleluya. Kwa sababu Mungu amefanya. Kwa hiyo kuanzia mtoto kama Lewis mpaka mzee kama mimi, sote, haleluya. Mungu apande neno hili kwako asubuhi ya leo, ligonge kama muhuri katika moyo wako kwamba nina kazi ya kufanya, na kama nisipofanya ole wangu mimi. Hebu sema ole wangu mimi. Haleluya. Na kuweka katika kiapo, ole wangu mimi, kama Paulo alivyosema, nisipohubiri injili. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Haleluya. Ni uweza, injili na nguvu. Haleluya.
Nataka nikwambie, Wakristo ambao hawashuhudii ni rahisi kuanguka. Kwa sababu wale ambao wanamtumikia Mungu wanatakaswa. Kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu inakutakasa. Haleluya. Ukiwa na mzigo wa kuwatafuta watu, unatakasika wewe mwenyewe. Haleluya. Injili inatakasa. Neno la Mungu linakutakasa. Lakini kama wewe upo unataka misa, tunakuruhusu. Kama unapenda kwenye misa, tunakukaribisha tu. Unataka kujifia kujijia kwenye misa, hao nao hatufukuzi. Njoo kwenye misa. Lakini Mungu anaandaa katika nyakati za mwisho watumishi ambao watakwenda kuwapatanisha watu na Mungu wao. Sema amen kama unabarikiwa. Andika maono ya Yesu Kristo. Maono ya Yesu ni nini? Na yalikuwa nini? Maono ya Yesu Kristo. Fungua Ufunuo 7. Ufunuo 7 mstari wa 12 mpaka 17.
Amen. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 17 imeandikwa, wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe?
Rudi kidogo 9.
Amen. Mstari wa 9 anasema, baada ya hayo nikaona, natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwanakondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwanakondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote. Kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Amen. Atafanya nini? Atafanya nini?
Atafuta machozi yote katika macho yao.
Machozi haya unayo? Unayo machozi hayo? Machozi haya ni ya kilio cha maombi. Machozi haya ni kilio cha nini? Cha maombi. Katika huu mlango tuliosoma, Yesu alimuonyesha Yohana. Kwa hiyo Yesu ndio maono ya Yesu alimuonyesha Yohana. Aliona watu wa kila jamaa, kila kabila, kila lugha, kila ukoo. Kama hapa ukoo wa kina Mkadange nao walionekana pale.
Haleluya. Ukoo wa sisi kina Msigwa ulionekana pale. Na kabila letu la Wawanji kama wapo, kama walikubali kuokoka nao walikuwepo. Kila lugha katika dunia nzima waliosikia injili ya Yesu Kristo yalikuwa ndio maono. Walionekana maelfu na maelfu. Haleluya. Mamilioni na mamilioni ya watu hawa aliwaona. Haleluya. Sasa Yohana akauliza, akamwona mzee mmoja akasema, hawa watu ni watu gani? Akasema hawa watu ni wale waliotoka katika dhiki kuu. Ni wanadamu hao. Ni wanadamu hao, wametoka huko. Wamefua mavazi yao, kwa maana wameokolewa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo imewaosha hawa, nimewaosha. Ndio hao unaowaona. Sasa swali nataka nikuulize, hawa watu walifikeje kule? Ndio swali lenyewe. Unaona picha nataka kuzungumza? Hawa watu walifikeje huko? Hao kabila, jamaa na lugha walifikeje huko? Je, kuna malaika toka mbinguni alikuwa anawaita haya okoka? Alitoka mbinguni huko? Je, kuna mtu fulani alikuja akasema haya nendeni muokoke? Yaani ilikuwa inatokea sauti kule juu akasema muokoke, mpokee Yesu, sauti. Kuna mtu mmoja mwongo anasema watu wanajiokokea wenyewe, Mungu anawaita wenyewe. Ni mafundisho ya kishetani ya uongo. Haleluya. Hakuna. Ukweli labda mara moja moja watu wengine wanaokoka wenyewe. Maana kule Mungu ameshindwa njia kule kwenye nchi za Kiislamu watu wanaota ndoto, lakini lazima huwa anawakutanisha na watu. Akishazungumza nayo usiku lazima awakutanishe na watu ili watu wawaelekeze njia. Watu hawajiokokei wenyewe, usije ukadanganyika. Watu wanaokolewa. Hao maelfu, maono ya Yesu Kristo aliyaona juu ya watu hawa wengi waliovaa mavazi meupe, ambao usiku na mchana Mungu anafuta macho yao machozi aliyoona. Hawa waliletwa na watu wanaoitwa wapatanishi. Hebu sema, waliletwa na nani? Hawa waliokuwa wanalia usiku na mchana hawaridhiki, wanaona kwamba watu wanapotea. Wanapopotea wanalia machozi, wanawatafuta watu wa Mungu. Haya ndio yalikuwa maono ya Yesu, akamwonyesha Yohana. Hawakuletwa bure. Kuna watu walitoa gharama, kuna watu waliotoa wakataka Mungu aingilie kati katika maisha yao. Kwa hiyo hawa ndio ambao Yohana aliwaona. Yohana akafanya nini? Aliwaona hawa. Anawaona. Waliingia kwa sababu kuna mtu alihusika. Lakini Yesu, fungua Luka 10:1-2.
Luka sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili imeandikwa, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Mstari wa pili, akawaambia mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi wamelala. Tupo pamoja. Watendakazi wana shughuli zao. Watendakazi wanajiandaa juu ya maisha yao. Waendakazi wana mambo mengi mengi mengi. Ukiwauliza, na shughuli mzee, na shughuli. Watendakazi hawapo. Mambo ya kanisa kwake hayana thamani. Hayana thamani kwake. Lakini kwa Yesu yana thamani kubwa. Ndio yaliyomleta Yesu aje hapa. Mkristo anayejijua anajua kabisa ana wajibu wa kufanya hapa duniani.
Haridhiki na hali iliyopo, haridhiki kabisa. Mimi sijakataa. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote, lakini lazima tujue kipaumbele cha Mungu ni nini. Kipaumbele cha nini? Cha Mungu. Kitu gani kinamgusa moyo wa Mungu? Unagusa kitu gani? Au unapokuja hapa kwenye ibada, kitu gani kinakukereketa, kinakukera? Yesu anasema maono aliona. Sasa unasikia? Aliona maono. Tumeona mbinguni kule anamuonyesha Yohana, anasema hawa ndio waliofanya nini? Waliooshwa na damu ya mwana-kondoo. Anasema ndipo, anasema mafuta, anachukua kitambaa kama changu, anasema kiko kule. Anasema labda tume cha pendo. Anawafuta wale ambao walishughulika. Kuna wimbo fulani kule walikuwa wanapenda sana watu waliokoka zamani pale. Anasema na taji tutapewa, wanaanza kuzunguka hapa. Wanataji. Wengine huwa wanaimba tu, wanahakika kwamba taji haipo. Jielewa tu kwamba mimi tuimbage tu pamoja, tunajiburudisha. Lakini je, unapenda Ukristo wa namna hiyo usio na thamani kabisa mbele za Bwana? Haleluya. Yesu asema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana mavuno. Je, unapenda kuingia katika kundi la wachache? Unapenda kuingia katika kundi la wachache hilo? Bwana Mungu nisaidie, nataka niingie katika kundi la wachache. Haleluya. Kanisa lenye nguvu linaanza na watu wanaojielewa, wasio na kuwa na nia mbili, wanaozubaa huko na huko, wenye mahangaiko makubwa katika moyo. Hawawezi kuzalisha kitu chochote. Wanakuwa Wakristo wa dini tu, dini nzuri ya Pentecostal Holiness Mission. Labda na wewe labda una dini yako, ziko nyingi huko, ziko za Evangelistic, ziko zote. Zipo. Lakini Mungu anataka zaidi ya hapo. Anasema watenda kazi ni wachache. Yesu anapoona, anaona mavuno ambayo hajavunwa yako shambani. Ndio maono yake. Unasikia? Anaona nini? Anaona mavuno yapo, lakini yananyeshewa, mwisho yanapotelea huko huko. Kwa sababu ya nini? Wavunaji ni wachache. Wavunaji ni nini? Ni wachache. Mungu azungumze na moyo wako. Mungu azungumze na moyo wangu. Nimezungumza wito kwanza. Kila Mkristo aliyeokoka, wito wa kwanza tumezungumza ni wa kuabudu hapa, kumshukuru Mungu, kuomba, kuishi maisha matakatifu, kumpendeza Mungu. Ni wito ambao ndio kila mtu anao. Lakini wito wa pili Mungu anatuitia ni wito wa kuwa wapatanishi. Hebu sema wapatanishi. Watenda kazi ni wachache. Marko 3 mstari wa 37.
Marko sura ya 3 mstari wa 37. Imeandikwa zinaishia 35. Mstari wa 35 ndio mwisho kitabu cha Marko sura ya 3 mstari.
Basi uache huo, utatuchanganya. Katika Luka mlango wa 15 hatutasoma, utasoma nyumbani. Kuna mifano mitatu ambayo Yesu anazungumza. Lakini mifano hii yote ilikuwa inazungumza juu ya watu ambao wamepotea. Ilizungumza juu ya watu ambao wameacha. Mfano wa kwanza anazungumza juu ya kondoo aliyefanya nini? Aliyefanya nini?
Aliyepotea. Anazungumza kondoo aliyofanya nini? Yesu anafundisha kwamba huyu mwenye kondoo aliacha 99 akamtafuta mmoja ambaye yuko alimuona huko amepotelea huko, sijui kwenye vilabu, sijui kwenye madangulo, sijui wapi, akaenda kumfuata. Aliporudi akafurahi. Yesu anasema hivi, kuna furaha mbinguni kwa mwenye dhambi moja anafanya nini? Anapotea. Akazungumza mfano. Kwa hiyo akaacha 99. Anajali roho moja. Hebu sema anajali nini? Anajali roho moja. Anajali roho moja. Mfano wa pili ni yule mama wa watu, shilingi alipoteza yeye mwenyewe. Kondoo tunaweza kusema ilijipotezea yenyewe. Tu pamoja. Kondoo ilijipoteza, wenzake walipokuwa anarudi nyumbani yenyewe ikawa jeuri jeuri, ikaondoka, ikajipoteza yenyewe. Shilingi alipoteza yeye mama mwenyewe. Lakini hakutaka shilingi iende kupotea. Alifagia. Tu pamoja. Akafagia. Mwisho akasema, njoni jamani, mfurahi pamoja na mimi kwa sababu ya shilingi niliyopotea. Yesu anafundisha mfano hii kutuelekeza umuhimu wa kutafuta. Yote anazungumza kuhusu kutafuta. Haleluya. Anatuelekeza mfano. Anasema akafurahi yule mama shilingi ilivyopatikana. Roho moja ina thamani. Haleluya. Kama utamshuhudia mtu mmoja, haleluya, kama utamleta mtu mmoja kwa Yesu, kuna furaha mbinguni kwa ajili yao. Kama ni mume wako, ni roho na yenyewe. Haleluya. Kama ni watoto wako, walazimishe waje hapa kwa gharama yoyote ile, ili waweze kutopotea. Haleluya. Juzi dokta ametuma ujumbe kwamba watu wana stress sana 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 sana, na tukaona listi za watu wanajinyonga. Kuna watu huko nje hawana matumaini, tunatakiwa kuwafikia. Tusifurahie habari hizo tu, kumbe injili hatujaihubiri ili watu wafunguliwe katika vifungo vyao. Haleluya. Mwisho katika mlango wa 17 ni mfano mmoja huo, anaeleza mwana mpotevu aliyepotea anataka arudi nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo matatu hapa. Hili somo ni refu, siwezi kumaliza, tunaishia hapa hapa. Kwa hiyo maono ya Yesu, tumeona anaona mavuno yasiyovunwa, anafurahi kondoo moja kurudi nyumbani, ndio Yesu anapenda. Haleluya. Tatu, mbili, anafurahi kupatikana kwa shilingi iliyopotea. Tatu, shangwe na furaha kwa mwana mpotevu anaporudi nyumbani. Hiyo ndio furaha ya Yesu. Hiyo ndio furaha ya Yesu. Hakuna nyingine tena. Hebu sema hakuna nyingine. Moja, anafurahi nini? Anafurahi nini? Kondoo aliyefanya nini? Huko mbinguni huwa wanasimama furaha. Ndio moja, kwamba kondoo imefanya nini? Aliyepotea amerudi. Mbili, anafurahi shilingi iliyopotea. Tatu, kuna kuwa na furaha na shangwe mwana mpotevu anafanya nini? Anaporudi nyumbani. Kule nyumbani wanamwandalia nini? Moja, wanamwandalia kanzu. Wanaenda kumuosha kwa sababu alikuwa na mabaka mabaka ya kule kwenye nguruwe, wanamwosha na kumtakasa. Sivyo tu, wakimwosha wanamvalisha vazi la haki, vazi jeupe la kifalme, anarudishwa kuwa mwana tena. Sivyo tu, wanamvalisha na viatu. Sio hivyo tu, wanampa pete anavaa. Lakini mwisho wanachinja minono. Baba anasema huyu alikuwa amekufa, sasa amefufuka. Alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Anasema na tufurahi na tushangilie. Ndivyo Mungu anavyoona watu wanaokoka na kubadilika, ndio furaha yake. Kwa maneno haya leo, somo langu nilifikiri nitamaliza, siwezi. Tuishie hapa na Mungu akubariki sana. Haleluya.